Karibu tena kwenye Moyo wa Malezi, mahali pa maarifa, mapenzi na malezi yenye kugusa maisha. Mtoto wako ana miezi 6 hadi 12? Hiki ndicho kipindi cha dhahabu, wakati wa mabadiliko makubwa ya kiakili, kihisia, kimwili na kijamii. Leo tunakuletea mwongozo kamili wa kisayansi wa kujua ni nini cha kufanya, lini na kwa nini. Kama wewe ni mzazi, mlezi au mtarajiwa, huu ni wakati wako. Hebu tujifunze pamoja. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kwa ajili ya mtoto wako. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu au ukatuma ujumbe kwa namba 0754579224. Karibu na tuanze. Tutaanza na sehemu ya kati ambapo tutazungumzia malezi sahihi na ushahidi wa kisayansi. Kwanza kabisa tutaangalia lishe sahihi. Kuanzia miezi 6, WHO inapendekeza kuanzisha vyakula vya nyongeza sambamba na maziwa ya mama. Utafiti wa UNICEF wa mwaka 2021 unaonyesha watoto wanaopewa vyakula vya virutubisho vya kutosha hukua vizuri zaidi kimwili na kiakili. Mlo uwe na protini, kwa mfano maharagwe, mayai, wanga, mboga za majani na matunda. Epuka sukari nyingi, chumvi na vinywaji baridi. Sehemu ya pili ni maendeleo ya motor skills. Miaka hii ni muhimu kwa mtoto kujifunza kukaa, kutambaa na hata kuanza kutembea. American Academy of Pediatrics inapendekeza tummy time na michezo ya kusukuma au kuvuta vitu. Kwa mfano, mpe mtoto toys salama azijaribu kuzishika na kutembeza. Sehemu ya tatu ni maendeleo ya lugha na mawasiliano. Miezi hii mtoto huanza kusema silabi kama ba na ma. Tafiti kutoka Harvard Center on Developing Child zinaonyesha wazazi wanaozungumza sana na watoto wao huongeza kasi ya maendeleo ya lugha. Hapa mbinu, mwambie mtoto mambo anayoyafanya, unachukua kikombe, twende tukale. Unamwambia mtoto hivyo. Kipengele cha nne ni kukuza hisia na uaminifu. Uhusiano wa karibu kati ya mtoto na mzazi hujenga secure attachment ambao ni msingi wa afya ya akili. Utafiti wa Dr. John Bowlby unaonyesha watoto wanaopata upendo na majibu mazuri ya kihisia hukua na ujasiri. Jambo muhimu, mkumbatie mtoto, mjibu anapolia, cheza naye kila siku. Kipengele cha tano ni ratiba ya kulala. Mtoto wa miezi 6 hadi 12 huhitaji saa 12 hadi 16 za usingizi kila siku. Kwa mujibu wa Sleep Foundation, usingizi bora huathiri ukuaji wa ubongo. Hapa suluhisho, tengeneza ratiba thabiti ya usingizi na mazingira tulivu. Kipengele cha sita ni chanjo na ufuatiliaji wa afya. Chanjo huokoa maisha. WHO inaeleza kuwa kwa mwaka 2023 chanjo zimezuia vifo vya zaidi ya watoto milioni 4 duniani. Hatua hapa, hakikisha unafuata ratiba ya kliniki, tafadhali usikose dozi. Hoja ya saba ni michezo ya kukuza ubongo. Michezo ya kuchagua rangi, kutambua sauti na kurudia maneno husaidia ukuaji wa ubongo. Tafiti kutoka Zero to Three Institute zinaonyesha akili ya mtoto hujengwa kwa misingi ya mazoezi ya kila siku. Mfano, vitu vya rangi tofauti, sauti tofauti, vitabu vya picha. Hoja ya nane ni malezi chanya ambayo ni positive parenting. Badala ya kupiga au kugombeza, tumia maneno yenye kuelekeza na kuonesha mfano. Center for Parenting Education inasema malezi chanya hupunguza msongo wa mtoto na kuboresha tabia. Mfano, badala ya acha, sema tafadhali. Tupa kwenye kikapu, sio sakafuni. Hoja ya tisa ni kuepuka vurugu na vichocheo visivyofaa.
Watoto hawatakiwi kuangalia skrini kwa zaidi ya dakika 30 hadi 60 kwa siku. Tafiti za American Psychological Association zinaonesha skrini nyingi huchelewesha lugha na huathiri usingizi. Jambo la kuzingatia, toa muda wa kucheza halisi, sio simu. Hoja ya 10 ni ushirikiano wa familia na jamii. Mtoto ananufaika zaidi akilelewa katika mazingira yenye msaada wa watu wazima, wengine pia bibi, babu na walimu. Tafiti mbalimbali zinaonesha watoto wanaokuzwa na jamii hujifunza kujiamini na kushirikiana mapema. Jenga mazingira ya upendo na ushirikiano wa kweli. Mtoto wako si tu zawadi, ni jukumu takatifu kuanzia miezi 6 hadi 12, kila siku ni fursa ya kukuza maisha. Kwa lishe bora, malezi chanya, usingizi mzuri, mazungumzo ya kila siku na ulinzi wa kiafya, unajenga msingi wa maisha mazuri. Asante kwa kutazama Moyo wa Malezi, mahali pa kujifunza, kuhisi na kulea kwa hekima. Usisahau ku_Subscribe, kushare na kuwasha alama ya kengele ili upate maarifa zaidi kila wiki. Kumbuka, malezi ni moyo na moyo ni maisha. Karibu tena, tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante.